Salimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Haya unapoanza kuyaona kwa watumishi wa Mungu, lazima uwe makini. Haya unapoyaona kwa watumishi wa Mungu, mtu ambaye unampenda Mungu, lazima uwe makini. Watu wengi watajiuliza kwa nini tunafundisha watu wengi wawe makini zaidi na watu wa Mungu kuliko watu wa dunia, kwa sababu mtu wa Mungu ni rahisi sana kukumaliza kimya kimya, lakini mtu wa dunia unakuwa unamjua, kwa hiyo moja kwa moja yeye yuko wazi. Adui anayeua mwanadamu hatari sana ni yule mtu wa ndani ambaye huwezi ukamjua kwa macho mpaka ufuatilie kwa undani. Haya ukioneshwa na Mungu usiyapuuze. Mungu anazungumza na mwanadamu kwenye ndoto, kwenye maono na usingizi unapomjia mtu kitandani. Anayafunua masikio ya mwanadamu ili atie muhuri mafundisho. Na haya mafundisho anayokuwekea si kwa starehe, bali uige, ujifunze, uelewe, ili umrudie Mungu wa kweli, utembee katika misingi itakayokupa tumaini siku ya mwisho. Hapa duniani mwanadamu ana uwezo wa kukupepeta kama ngano. Hapa duniani mwanadamu ana uwezo wa kukutumia anavyotaka. Hapa duniani mwanadamu ana uwezo wa kukuchezea akili. Si kila mtu anayekuambia anakupenda anakupenda. Si kila mtu anayekupa maneno matamu ni kweli ni matamu, mengine ni machungu. Si kila anayekufundisha kwa mafundisho akakuvutia kwamba anakuongoza kwenye njia sahihi. Unachohitaji ni kuangalia misingi ya neno la Mungu. Linalenga nini? Na hichi ninachojifunza ni lile kusudi la Injili, kwa sababu kitakachokuokoa si tu Injili, bali ni kusudi la Injili ya Kristo. Maisha ya mwanadamu leo yanapukutika kwa sababu anajitenga na Mungu wa kweli kwa kudanganywa. Maisha ya mwanadamu wa sasa anajitenga na Mungu wa kweli kwa kuambiwa uongo na yeye kufurahia uongo. Sasa haya yazingatie, ukioneshwa na Mungu, Mungu anataka uchukue hatua ili usije ukaangamia. Ukiona haya, stuka. Ndoto ya kwanza, ukiona mtumishi amegeuka joka linalotaka kukuua au linakukimbiza, stuka, maana ulipo si sawa, kwa sababu shetani anaweza kumtumia mwanadamu yeyote. Maandiko yanasema kuna wakati shetani anageuka malaika wa nuru. Anaweza kugeuka. Shetani alikuja kwa Yesu akatumia maandiko matakatifu. Kama wewe ni mwana wa Mungu basi jiri, maana imeandikwa ataagiza malaika. Akatoa kwenye kitabu kile cha Zaburi 91 mstari wa 11 hadi 12. Kwa hiyo usije ukahisi shetani hajui maandiko. Tena Biblia anaijua vizuri kuliko hata watu wa Mungu. Uwe makini. Cha pili, unapoona mtumishi anakuzini ndotoni, hilo ni jambo lazima uwe makini nalo. Unapoona anakuzini, ina maana hatumii roho wa Mungu, bali ni roho wa majini anayevaa maisha yake ili akutumie na kufanya jambo kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ni pale unapoona unanyonywa maziwa na mtumishi wa Mungu. Hilo ni jambo la kuwa makini nacho, sababu ni shetani au unamnywisha joka. Lakini cha nne ni pale unapoona joka lipo madhabahuni. Tano ni pale unapoona mtumishi wa Mungu labda anauza bidhaa feki ndotoni. Sita ni pale unapoona mtumishi wa Mungu ana nywele bandia kichwani. Nane ni unapoona unaibiwa begi kwenye madhabahu ya mtumishi au unaibiwa kitu kwenye madhabahu ya mtumishi. Lakini pale unapogundua mtumishi, unapopata kupata kitu anakuibia, labda Biblia au chochote. Kwa lazima uwe makini sana na dunia, maana Mambo mengi sana yanaendelea yanayoiba neema, maarifa, hekima na maisha ya watu wengi. Unaweza usifanikiwe uhisi, oh, basi nimeumbika hivi, lakini wale wajanja wanatumia neema ya Mungu kutaka kuwaua na kuangamiza watu wengi wa Mungu. Sasa tusipostuka tukauliza Mungu, tukatembea na nguvu ya Roho Mtakatifu, tukaishi maisha ya ujasiri wa kumtafuta Mungu zaidi, mwisho wa mwisho tutatumika, tutaharibiwa na mwisho wa mwisho tutaangamia. Maana maandiko yanasema Hosea 4:6, maandiko yanasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunalihitaji zaidi neno la Mungu. Tunahitaji kutembea katika kweli ya Mungu. Tunahitaji kujua mission ya Yesu kuja duniani ipi. Tusidanganyike na mafundisho ya uongo, tusidanganyike na mafundisho ya bei rahisi, tusidanganyike na vitu vya bure. Mwisho wa mwisho tukaja tukaangamia. Leo stuka rafiki yangu, ili Yesu akusaidie. Usipostuka utaangamia, na wengine wakipata faida kwako, na mwisho wa mwisho unakuja unajikuta jehanamu na yule ambaye alikuwa anakuongoza. Stuka, Yesu anakupenda.